Yale uliyoyaongea yote yana ukweli wowote? Ama nilitaka kujua kama wewe na mzee Ndindi huwa mnataniana ama mna kauli ya kwenu peke yenu ya kuweza kuwasiliana, kwa sababu jambo ambalo umemshutumu mzee Ndindi ni jambo kubwa sana, na kwa kweli linaweza likaleta athari katika jamii yetu. Ndio maana nimekuita leo hapa ili uje uniambie kama ni kweli ama sio kweli, niweze kujua. Mchungaji Mabula, kwa kweli mzee Ndindi ndicho alichokuwa anakifanya. Hakuna utani wowote ama kitu chochote ambacho nilikuwa nakifanya ambacho nilikuwa sikielewi usiku wa jana. Nikwambie tu Mchungaji Mabula, ni kwamba mzee Ndindi amekuwa akiyafanya hayo mara kadha wa kadha, na nimetoa hayo kwa sababu naogopa kwamba mzee Ndindi asije akafanya hivyo kwa watoto ambao wasiokuwa na sauti ama waoga. Nimeeleza kabisa kwa sababu naziona tabia zake sio nzuri za kupendeza. Kwa nini ulishindwa kulieleza kanisa mpaka ukaenda kuzungumza mbele ya mahafali ambao ulikuwa umemaliza? Kwa sababu mimi nadhani kabisa labda tungeitafutia namna nyingine ya kuweza kutatua shida hii. Kila mtu huko yupo anatutizama na kutuona ni watu ambao kwa kweli ni watu wa ajabu. Tuliwezaje tukaacha hilo likaweza kututokea katika kanisa letu ambalo lilikuwa linaaminika sana? Mchungaji Mabula, kwa kweli naomba nisamehe. Haikuwa dhamira yangu mimi kuja kuyasema maneno hayo mbele ya watu, lakini kile kitendo kilikuwa kinaniuzi na kuniumiza kweli. Mchungaji Mabula, nilishakuja ofisini kwako zaidi ya mara tatu nikitaka nikueleze kitendo hichi ambacho kinachoendelea dhidi ya mzee wa kanisa Ndindi, lakini sikubahatika kwa sababu nilifukuzwa na wale wamama wawili wa kanisa, wakaniambia niende nyumbani, una mkutano. Kwao niliondoka kwa unyonge sana, na nilipokuona leo nikasema ni lazima niseme. Da, pole sana binti. Na wakati mwingine utakapokuwa umepatwa jaribu ama kitu chochote, naomba ukifikishe sehemu husika, ili kwanza muweze kujadiliana ndipo kuchukua hatua. Hili swala ni gumu sana katika mikono yangu.
Mdogo wangu, sikutaka kukwambia chochote, lakini siku ile ya graduation yako nilionana na yule mwanamke ambaye amezaa na mume wangu, na kwa kweli alikuja akajiongelesha kwangu. Ni kweli Liam anavyosema kwamba wamekutana mara moja, kwa sababu yule mwanamke amenieleza kila kitu, na nilichukulia hasira na kumfukuza Liam. Najuta na sijui nini cha kufanya.
Lakini dada yangu, mimi nadhani Liam alikueleza kila kitu na alijitahidi kuweza kukuambia kwamba ilitokea ni bahati mbaya. Katika haya mambo huwezi kujua. Ajali inaweza ikatokea sehemu yoyote ile bila mtu kujua. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo dada yangu, sioni ni kwa sababu gani uliweza kupata hasira na kuweza kuyafanya yale ambayo ulioyafanya. Lakini bado wakati unao, unaweza kuongea bado na Liam na akaweza kukusaidia na kukusamehe pia.
Mdogo wangu, vile nilivyomfukuza Liam kweli unafikiri kwamba atanisamehe? Unaona kabisa kwamba akinisamehe? Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sidhani kama naweza kusamehe. Lakini ndivyo ilivyotokea, na kiukweli sio kitu kizuri. Nilimfukuza kama mnyama. Nilisahau hata hapa pia ni nyumbani kwao. Nilimuona kama hana haki na nilimuondoa bila hata kufikiria mara mbili.
Naelewa dada yangu, lakini unaweza ukajitetea na kusema ilikuwa ni hasira, hasira ambayo ilipelekea wewe ukafanya hivyo, kwa sababu kwa mtu wa kawaida kuweza kuamini ama kukubaliana na yale ambayo Liam ameyafanya ni ngumu. Kwa hiyo ndicho ambacho wewe ulichokifanya ni katika kujitetea. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shida yoyote. Liam bwana ni mtu ambaye ni mwelewa, atakuelewa vizuri kabisa. Naenda kazungumze naye, ni mume wako bado.
Mama, Unajua nini? Baada ya kumaliza hiki chuo, mimi naonelea nikatafute kazi kwanza, nikapambane kutafuta kazi badala ya kukimbilia katika hiyo kampuni ya kina Richard. Mimi nadhani niende nikatafute kwanza kazi, nipambane. Nataka nifanye kazi mbali na Richard, sio kwa sababu sisi ni wapenzi ndio niweze kwenda pale kwenye kampuni yao, wakati tayari kuna mdogo wangu pale na pia kuna rafiki yangu pia pale.
Mama, vile unavyoona wewe ni sawa, na mimi kama mama yako nitasimama kwa kukuombea na pia kuwa na wewe katika kila hatua utakayokuwa unapiga ama unanyanyua mguu. Tanya, wewe ni mtu mzima kwa sasa, unaweza kufanya maamuzi yoyote yale ambayo unayoyataka bila mtu yoyote kukupinga ama kuweza kufikiria vinginevyo. Hicho unachokiwaza ni sawa mwanangu, na kinaweza kikafanikiwa pia.
Mama, kiukweli Richard amekuwa katika maisha yangu katika kila hatua ninayopiga. Tokea aingie hakuwahi kutoka. Nataka nikatafute kazi nimpunguzie majukumu. Unajua wakati mwingine mtu hata anaweza kaa anataka kukuambia kwamba amezidiwa na majukumu, lakini hawezi kwa sababu mimi ni mpenzi wake. Mama, na kiukweli nimeshaanza kutafuta kazi, lakini bado nilikuwa sijapata wakati mzuri wa kuweza kuzungumza na wewe ili tuweze kushauriana, kwa sababu Richard amenipatia kazi katika kampuni yao.
Mwanangu, mimi nadhani mtu wa kuweza kuzungumza naye ni Richard, sio mimi mama yako. Mimi nitabaki hapo nikikupa ushauri na kukuonyesha njia pamoja na kukuombea ili uweze kufika mbali zaidi. Lakini unapokuwa muwazi kwa Richard kwamba na mimi nataka nijaribu kufanya kazi kwa watu wengine, yeye mwenyewe ipo njia ambayo ataweza kukushauri vizuri. Mwanangu, haya mambo ni baina ya watu wawili.
Sawa mama, nitafanya hivyo.
Hivi Peter, kwa nini mama yako huwa ananifanyia hivyo? Peter, yaani mama ananiambia ati nirudi kwa yule mwanaume. Mama anafurahia kila wakati mimi nikipigwa na kuweza kuraruliwa nguo. Yule mwanaume mlevi, mama sijui aliingia naye maagano gani yule mwanaume jamani. Yaani wakati mwingine Peter, mimi nashindwa kabisa kumwelewa mama yako. Ni mapepo, ni laana ama ni kitu gani? Yaani anataka maisha ambayo alipitia akiwa na baba, bado mimi niendelee kuyapitia.
Nandi, katika haya maisha atakayeyasimamia ni wewe mwenyewe. Wewe ndo unaweza ukamwonyesha mama mwelekeo upi wa kuelekea. Wacha kumwacha mama katika maisha yako akiwa anakuburuta vile anavyotaka yeye. Anayepigwa na kusikia maumivu ni wewe. Mama anakuwa nyumbani hapa, hata kelele zenyewe hazisikii. Sikiliza nikwambie Danandi, inabidi wewe mwenyewe uamke na kuchangamka, la sivyo shemeji Chapombe atang'oa hizo meno na atakufanya utakuwa kibogoyo. Nakwambia tena, walai, ukimfanyia mchezo.
Hivi Peter, unafikiri mimi napenda? Kiukweli mimi sipendi hata kidogo. Yaani kama ningelijua huku mbeleni mambo ambayo yangekuja kuendelea, sidhani kama mimi ningekubali kuolewa na yule mwanaume. Kwa sababu kukimbilia kote kuolewa na yule mwanaume ni kama nimeenda kubeba na kuharibu maisha yangu mwenyewe. Hebu niangalie sasa hivi namna ninavyokimbia kimbia. Yeye mwenyewe amekaa kule anakunywa pombe zake na kutukana kwa starehe yake, lakini anayeteseka ni nani? Ni mimi na watoto.
Ndo maana nikasema ikiwa unamfatisha mama, nakwambia tena, atakayeumia ni wewe, na utaumia bila mwenyewe kujua kabisa, bila mwenyewe kujua, kwa sababu Danandi, hakuna mtu mwingine ambaye anasikiliza uchungu wa mwingine. Mimi mwenyewe kiukweli sijui huko ni kubaya kiasi gani, lakini wewe ndo ambaye unajua kuna ubaya gani. Danandi, yale mabaya ambayo mlikuwa mnayapanga we na mama ndio ambayo yanarudi. Jiepushe kufanyia watu wengine ubaya, sio kitu kizuri.